Diamond Platnumz ameweza kukanusha skendo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Pepsi wamemtema, kampuni ya Pepsi wamemtema kuwa balozi wao. Diamond Platnumz ameweza kukanusha hilo. Kwanza jamaa, siku ya jana niliweza kuletea kwamba kwenye bio yake pale ameweza kuiondoa ile kuwa yeye ni ambassador wa Pepsi. Lakini kwa sasa amerudisha kwamba yeye ni ambassador wa Pepsi. Ambako siku ya jana naweza kuletea ilikuwa ni musician owner WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Bet na Wasafi Soap. Akaandika pia ambassador for Serengeti Beer, ambako Pepsi hii ilikuwa haipo, lakini kwa leo hapa nimejaribu kupita nikakuta ameirudisha kwamba bwana yeye bado ni ambassador wa Pepsi. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba Diamond Platnumz katemwa na Pepsi, jamaa bwana anawaonesha bado yupo na atakuwepo sana. Bado yupo na atakuwepo sana. Kwa hivyo mashabiki, licha ya kulalamika, licha ya kuambia Pepsi kampuni kwamba wamteme Diamond Platnumz kuwa ambassador wao, lakini jamaa hapa ameonesha kwamba bwana hawezi wakamtema kisa maneno ya watu, hawezi wakamtema kisa comment za watu. Kwa hivyo bado wako naye na wanatamba naye, na Diamond Platnumz yuko proud kwelikweli kuwa balozi wa Pepsi, sio kama ambavyo watu wanasambaza skendo. Lakini pia kwenye page ya Instagram ya Pepsi jana nilipita nikakuta hakuna post ya Diamond akiwa anatoa tangazo, kitu ambacho kikaonesha utata kwamba inawezekana lisemwalo lipo, lakini Diamond Platnumz kitendo cha kurudisha kwamba yeye bado ni ambassador wa Pepsi, hii inaonyesha kwamba mkataba bado upo, haujavunjwa.